Kama imewapalia hivi.
Hapana, haijatupalia.
Haijatupalia. Cha kwanza uelewe hicho. Ngoma haijatupalia.
Na tumesikitishwa
Umenielewa? Kwanza hii mechi imeisha, mimi nahesabu hakuna bingwa.
Hakuna?
Hakuna bingwa.
Kwa nini?
Mechi haijaisha.
Umesema mechi imeisha.
Ili apewe mtu apatikane bingwa, sitakiwa kipigwe kipute dakika 90.
hapo hapo.
Lakini nyinyi ndio mmejivunja.
Ngoja. Simba kilichosababisha mechi kuvunjika, Ahmed Ally alivyoona mimi nataka kufanyiwa sabu niingie, akamfuata kocha nani refa, huyu Messi asicheze. Umenielewa? Yanga wanataka kutufanyia hujuma. Hujuma gani? Huyu Uchebe ni Messi, sio Uchebe huyu wa nani wa mashabiki. Umenielewa?
Kwa ulivyokuwa kwenye pichi tu wakaona Messi huyo.
Akamuona Messi huyu hapa uwanjani. Na jana alinichungulia. Yeye mwenyewe akazungumza, nilivyokuona unafanana asili na Messi, inakuwaje? Nikamwambia kesho mna tabu. Kesho ndio maana nikamwambia kocha, nikamwambia watangulize vijana, ni usome vizuri mchezo. Ninapoingia na captain kazi, umenielewa?
Nimelia sana. Nimelia.
Washukuru Mungu Simba. Mchezo umeahirishwa, sisi hatujacheza.
Mchezo. Hamjacheza?
Mimi na captain hatujacheza.
Ah, wewe si nilikuona ulikuwa benchi?
Umenielewa?
Ngoja niwasaidie kitu kimoja. Kwanza mimi nimesikitika. Nimesikitishwa na vitendo vya kihuni ambavyo amevifanya msemaji wa Simba Ahmed Ally. Kitendo cha kihuni ni kwamba awali tulikubaliana wote. Serikali imewekeza kwa ajili ya huu mchezo, kwa ajili ya mashabiki wa Simba na Yanga, pengine na Azam, wale ambao wana ushawishi na wanazungumza mitandaoni huku wakiwachalula wachezaji, Elie Mpanzu hivi, Pacome vile. Hawa nao waingie kati wakauone mpira ukoje. Tukakubaliana vizuri. Ikafikia hatua Kisugu akasema atacheza. Tumeletewa lineup ya kwanza. Yupo Mandala, Malaika wa Simba, Williams wa Simba, Kisugu, GB na wengineo. Lakini kuja kuingia uwanjani tumekutana na wachezaji wa ndondo.
Vice versa is it true?
Sasa huo ni uhuni. Huwezi kutuletea mchezaji mmoja anacheza timu moja hapa. Hapa kuna no ya ligi daraja la kwanza. Kuna timu moja hapa inaitwa French Rangers.
Alikuwa na manywele manywele hivi.
Wameleta mchezaji mwingine wa ndondo ana nywele hivi kama mcheza singeli hivi. Naye kacheza wachezaji hivi. Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo shida ni wachezaji au walivyokuja na muonekano wao?
shida ni sehemu moja, kwamba walitaka kutumia mechi hii wasawazishe makosa yao, na wamemtumia Tatu Marogo makusudi, mwamuzi mbovu kuliko waamuzi wote kwenye ligi kuu.
Kilikuwa kifutia jasho.
Tatu Marogo, hivyo Tatu hata haya uoni, unakuja kudhulumu mpaka mechi ya mashabiki.
Amegawa kipungu.
Mnalia na mnalia na mwamuzi.
Tatu Marogo katunyima penalti mbili za wazi.
Afungiwe.
Yaani Tatu Marogo hata mechi ya mashabiki unafanya dhuluma, alafu unategemea refari kama huyu akupeleke mbali zaidi.
Peleke wapi?
Yaani akupeleke,
Ili kwa ndondo pia.
nakwambiaje, sio ndondo. Hii mechi viongozi wa serikali wengi waliacha shughuli zao kwa lengo la kuangalia Kizinga anaupigaje kama Pacome. Uchebe jana kwanza Simba wamekuja kwenye mazoezi. Tumekutana kwenye kiwanja kimoja. Ahmed Ally alivyoona namna ambavyo mimi ninapasha mazoezi, namna ambavyo Uchebe Yanga anachukua mali, Godi Yanga anavyoivuta, akaona hapa wameshachukua mchanga wa uwanja, kanileteni ndondo.
Na kaiba mchanga wetu.
Na mlibeba mchanga.
Ndio
Godi Yanga kaiba mchanga kwenye mazoezi yetu, wao wanajitetea.
walichokifanya.
Sasa ikaweje mchanga hujafanya?
Godi Yanga kaiba mchanga wakitumainia kwamba anakwenda kuturoga, lakini kilichowakuta wenyewe wamekimbia, wamesusia timu.
Sasa yale mafuta mlikuja nayo ya nini tena?
Wameiba mchanga jana, wakakimbia.
Leo amekuja na mafuta hapo. Ngoja.
Mafuta ya kupikia.
Ngoja, mafuta ya kupikia hapa, tulikuwa tunapika chakula hapa.
Hatimaye wanagomea mchezo.
Mafuta gani sasa ndo?
Ngoja yale aseme huyu hapa amekuja na mafuta ya nini pale?
Wewe umeyaona Uchebe.
Ngoja, mimi ndio nimeyaona.
Ngoja, ngoja.
Eti mliku
Mlikuja na mafuta ya nini?
Baraka kaja na mafuta na upupu
Ngoja. Umeona sasa?
Ngoja kwanza, ngoja tuzungumze.
akanyuzia kwenye goli letu sisi, lakini bado amechezea kichapo.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Ngoja.
Issue sio mchanga, issue sio mafuta, issue sio nini. Hivyo vyote ni vimbwanga vya kuelekea kwenye mechi. Lakini ukweli ni kwamba ulimuona Kobisi. Kobisi alifanya
Cha
Wamemloga mapema.
warm up.
kununua wana.
Alifanya warm up ikamzidia. Unamuona ni kilo 600. Si umeelewa? Baadaye ulimi ndala
Mpira unaanza tu kipenga cha mwamuzi
chali. Umeelewa? Tukawa tuna namna. Sasa ukiangalia wale Simba wamejaza wachezaji wengi wa ndondo. Wanaleta. Yaani nashukuru Mungu tungefungwa hata 6. Ndio, kwa sababu wachezaji tuliokuwa tunawajua hawakucheza.
anajitegemea cheza kina GB 64.
GB 64 kwenye listi tulipewa awali vyumbani, na Ahmed Ally alikuja ndani ya vyumba akiwa na Mzaramu kwa lengo la kuangalia wachezaji. Akasema wewe kaa pembeni, wewe kaa pembeni, wewe nakujua Uchebe, wewe Kizinga, wewe fulani, wewe Godi, wewe fulani. Nyinyi ndio mnaocheza hii mechi.
Kwa hiyo kikosi amewapangia.
Tukakubaliana. Sio kutupangia, tulikubaliana wanaocheza hii mechi ni watu husika, kwa sababu sisi na mashabiki wa Simba na Azam tulikutana kwenye vikao vyetu katika kuandaa hii mechi, tukakubaliana tunacheza sisi. Kuna watu wa Bongo Movie walitaka kuingia, tukakataa, umeelewa? Na watu wa Simba wakakataa. Lakini tumekuja kushangaa baada ya kutangazwa fedha milioni 20 kila mtu akishinda, basi hapo Ahmed Ally tamaa ya fedha imemtoa roho, kaamua kwenda kututafutia wachezaji wa ndondo kapo anatuletea hapa
Wakaingia.
Sasa baada ya mechi kuisha nimeona mashabiki mnamzonga Meja ambaye alikuwa pia kiongozi wenu wa huu michuano.
sana.
Meja kosa lake ni nini?
Shabiki yoyote anayemzonga Meja, huyo ni shabiki ambaye hana uelewa. Kwa sababu
Yule mamluki alikuwa shabiki wa Simba na kuaje hakuna shabiki anayebadili timu.
nisikilize nikwambie, ngoja kwanza Uchebe. Nabii Meja tumekuwa naye sisi mpaka imefikia hatua Ally Kamwe anamkabidhi majukumu toka jana, na sio jana tu, ni muda. Ally Kamwe amemkabidhi Nabii Meja, kwani wakina Godi hawapo? Mpaka anamkabidhi majukumu ameshamuona yule ni kiongozi bora kuliko viongozi wengine wote, Nabii Meja.
Leo wamemtimua pale, wamempa na begi lake.
Kwa
Nimeshuhudia masteward wamemtoa pale.
Labda tuseme jambo moja, tuweke clear, tuweke clear.
huyo sio hati ana matatizo, unamtoa kwa lipi?
Wamemtoa, wamemsukumia kwa mashabiki wa Simba
Tuweke clear.
Kwa nini?
Tuweke clear. No.
baada ya mchezo kuisha.
Alikuwa utani.
Unajua ipo hivi.
Au alikuwa utani?
Serious.
Hamna shida.
Unajua ipo hivi.
Na clip yao ni nani?
Ule ni upendo ambao unatokana na umoja wa kundi letu ambalo tunaita Tanzania Influencers Sports, Tanzania Sports Influencer and Promotion.
Wewe utani.
Huo umoja ambao umesababisha kupatikana kwa mechi hii. Bila kuwa na ule umoja, hii mechi sio imeandaliwa na Yanga tu. Hii mechi haijaandaliwa na Simba tu. Hii mechi imeandaliwa na watu wa Yanga, Azam, Simba na watu wengine. Ila leo huu mchezo ulikuwa wa ufunguzi. Umenielewa kwamba katika huu umoja tuweze kupeperusha ipasavyo, ni nani watakaohusika kutangaza ipasavyo kwenye huu mchezo. Umenielewa? Kwa hiyo tukaangalia timu ambazo zenye mvuto pande kwa nchi yetu ni mbili, ni Simba na Yanga. Kwa hiyo ndio maana tukabeba hili jukumu. Ndio maana baada ya game kuisha, kama na mimi Meja mbeba maono founder wa hili group, umenielewa, au wa hii taasisi, ikabidi aende kila upande. Amesalimiana na watu wa Yanga, kaenda kusalimiana na watu wa Simba.
Sasa ndio hilo lilikuwa kosa hilo.
Sio kosa, anakuwa anamlaumu labda hajajua, umenielewa, labda ambaye yuko nje ya box ndo anaweza kumlaumu nani? Meja kwa kila alichokifanya. Ila ambaye yuko ndani ya box anajua maana ya taasisi yetu, hawezi kumlaumu hata kidogo. Kwa hiyo Meja alichokifanya ni kudumisha ule upendo na amani kulingana na falsafa ya grupu letu.
Okay, sawa, shukrani.